Ya muda mchache pesa yetu itapotea. Na nilikuwa complain nyingi katika hilo eneo, lakini mimi na mheshimiwa diwani na kamati yetu ya UDC tutakaa kwa ajili ya kuona jinsi gani tunafanya katika hili swala. Mheshimiwa, karibu katika mradi wetu.
Lakini nakumbuka kwenye kikao cha mwisho walisema kuna awamu ya kumalizia, nadhani unakumbuka. Sasa sijui itabidi huyo fundi aje na mtendaji awepo ili tusikilize awamu ya mwisho anataka kutufanyia nini kwenye mfereji, ili tuone kama sasa viwango vinafikiwa au bado, na kama havifikiwi nadhani mtendaji itabidi ajibike, yeye ndiye aliyetuletea huyo mtu.
Kwani wakishamaliza kujenga si wanakabidhi? Sasa wakati hapo kuwa wanakabidhi, si mnakuja kukagua kuona kwamba imekidhi au haijakidhi?
Ndio. Very good. Yes.
Wakati ule ndio mta nani kwamba hii sio tunataka ile value for money, sio?
Yeah. Tutahojiana naye vizuri. Very good. Very good. Yeah.
Mwenyekiti, katika mradi huu maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa ODC mpo hapa, kabla ya Jumatatu ijayo ODC ya kata na mkandarasi mkutane, mpitie BOQ ya mradi huu. Kwanza mtafute thamani yake ambayo tunajua ni milioni 18. Alafu mfike site muangalie vile ambavyo katika BOQ vimeainishwa kuwepo katika mradi huu vipo, na kama havipo kwa nini havipo. Hatuwezi kukubali sisi Chama cha Mapinduzi kuona serikali yetu inaleta fedha shilingi milioni 18, fedha nyingi sana. Kwa hiyo ni maelekezo yetu mpaka kufikia Jumatatu tupate majibu kamili ya mradi huu. Na sisi kama chama leo tutapokea mradi huu katika utekelezaji wa ilani, lakini tunataka taarifa kamili mpaka Jumatatu. BOQ, mkandarasi amefanya kile ambacho kimetakiwa hapa. Kama hakutekeleza, hatuwezi kupokea mradi wa aina hii, si kwa kukabidhiwa. Hayo ndio maelekezo yetu sisi Chama cha Mapinduzi katika mradi huu.
Na kwa kuongezea hapo, hizi hela zitazidi milioni 18 kwa sababu wao wanaishia pale kwenye ile nyumba pale, lakini siku hiyo mimi nakagua nikaona, unaona haya maji hayaendi kama hapo unavyoona. Nikamwambia haya maji yanatakiwa yaingie mto Msimbazi, kila maji yanayokuja hapa yaingie mto Msimbazi. Wakasema hapana, kulingana na study walizofanya wataalamu wameona kule mbele hakuna haja, kwa sababu huu mradi wa Benki ya Dunia utafika hapa. Nikamwambia hapana, hata kama mradi wa Benki ya Dunia utakuwepo, wakati huu ambao maji yanakuwepo ya mvua yaingie mtoni. Kwa hiyo kuna hela kidogo itaongezwa kumalizia mita 30 na ngapi kuingia mtoni kusafisha mbele kule. Hizo nilishawasiliana na wataalamu wa manispaa na nadhani next week if not this week watamalizia.
Sawa.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, mimi niko naomba kuuliza swali moja.
Ndio.